Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Wanaosema kwamba kanisa la Masanja linakwenda kufa.
Au ni wapumbavu, akili hawana. Huwezi kuzungumza kwamba kanisa la Masanja linakufa, haiwezekani. Umeangalia waumini wako wengi pale kanisani na sisi tunaona sawa, na ibada inaendelea vizuri, dhidi ya kwamba hapo waumini tu wataongezeka, sio kuisha, wataongezeka.
Waumini.
Wataongezeka waumini. Na wewe kama ukithubutu kuzungumza kwamba kanisa linakufa lile, kanisa haliwezi kufa. Yaani wewe ukizungumza hivyo, basi ndo kama vile Mungu anasaidia waongezeke waumini.
We.
Yaani uhakikishe kwamba kanisa linaonekana kuwa dogo na kuweza kutafuta eneo lingine ambapo anaweza akajenga kanisa kubwa zaidi kuliko hata lile.
Kwa hiyo kanisa la Askofu Masanja haliwezi kufa.
Yaani kanisa la Askofu Masanja haliwezi kufa hata kidogo, kwa sababu alivyoanza waumini hawakuwa vile, lakini leo hii waumini wameongezeka, wamekuwa ni wengi zaidi. Sasa useme kwamba watapungua kwa sababu ya matatizo haya anayoyapata? Hapana. Sasa mtu mwingine ukithubutu kuzungumza kwamba waumini watapungua au kanisa litakufa, sasa ndo linaongezeka zaidi. Yani kanisa ndo linakuwa dogo, kwa waumini wanakuwa wengi, then atakachokifanya atatafuta eneo lingine na kujenga kanisa kubwa zaidi kuliko hata lile ambalo analolitumia sasa hivi.
Au sio?
Mimi naamini kabisa kwamba anaweza kawa na program au anaweza kawa alishanunua eneo lingine kubwa, sawa, dhidi ya pale ambapo anapolipia kodi. Mimi naamini kabisa mtaa ule, barabara ile analipia kodi. Sasa hivi anaweza kawa amenunua eneo lingine kubwa zaidi ambalo kwa uhakika atakuwa na waumini wengi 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 zaidi.
Mambo mazito hayo.
Mambo mazito hayo, na mimi naamini kabisa yanapotokea matatizo kama haya, inapotokea shida kama hilo tokea kwa Masanja, mimi naamini kabisa kwamba kwa vyovyote vile Masanja atakuwa na kanisa kubwa zaidi ya hili ambalo lipo sasa hivi.
We.
Kabisa yani.
Wale ambao wanasema kwamba Masanja huyo mwanamke achana naye, unawapa maksi ngapi?
Huyo ni mpumbavu akikaa akizungumza kwamba Masanja aachane na mke wake au kuwa naye yule, hawezi kuthubutu kumwacha, hawezi na asiweze kumwacha. Na mimi naamini hawezi kumwacha hata kidogo, kwa sababu kumwacha yule mwanamke ana akili timamu, anaelewa mume wangu yukoje, mama wangu yuko vipi, mume wangu nampenda au simpende. Anampenda sana mumewe, hawezi kuthubutu kumwacha mumewe kwamba kwa sababu tu kuna watu wengine pembeni wanamdanganya, haiwezekani. Na ndio maana Masanja hawezi kumwacha mkewe, kwa sababu anajua mke wangu mimi ana akili timamu, hawezi kufanya mambo ya kidwanza au ya kipumbavu.
We Masanja hawezi kabisa kumwacha mke wake.
Hawezi kumwacha mke wake hata kidogo, yani hata kidogo. Yani wewe kaa, hata kama ukae uombe Mungu, ukae utie sijui vitu gani, utie mabaya na gani, kwa vyovyote vile Masanja hawezi kumwacha mkewe, hawezi kumwacha kabisa mkewe.
Monica
Hawezi kumwacha Monica, hawezi kabisa.
Msukuma yule,
Mimi naamini hawezi kumwacha Msukuma yule, hawezi kumwacha kwa sababu anamkubali kulingana na mazingira ya mwanamke anavyoishi na mumewe. Full stop.
au sio?
Ndiyo kabisa. Na waonya wanaomponda Masanja, na waonya kabisa, sawa.
Unawaonya kwa mara ya kwanza
Kwa mara ya kwanza na waonya wanaomponda Masanja na wanaomponda mke wake Masanja. Anaitwaje?
Monica.
Na waonya pia wanaomponda Monica. Sasa wawe chonjo. Zoezi la kukaa mnamponda Masanja na Monica haipendezi, haipendezi. Nyinyi sasa mnaweza mkapata adhabu hata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mnamponda Masanja, mnamponda Monica. Huyu ni mtu na mke wake. Sawa, wewe itakuwaje utoke unamponda Masanja, unamponda Monica? Kwa nini? Haifai na Mungu hapendi. Sawa eh? Sasa kwa namna moja ama nyingine, ili usiweze kupata adhabu za hapa na pale, usije kupata radhi za hapa na pale, usimponde Masanja na Monica. Sawa, haifai kabisa yani. Wanaokaa wanamzungumza vibaya kwamba Monica Masanja anaweza kumwacha Monica, Masanja sijui hivi na hivi. Maneno hayo sio stahili, hayatakiwi kabisa. Waachane na vitu kama hivyo yani.
Mambo hayo.
Haifai kabisa yani. Haifai kabisa.
Unatoa onyo.
Yaani natoa onyo kabisa, yani mtu yoyote anaweza kupata hata adhabu ambayo ni kali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani ili asiweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu, basi asijaribu anazungumza kauli za namna hiyo.
Kuna watu wengine wanaombea huduma ya Masanja ife leo leo.
Sasa hao watu ndio washenzi, ndio wanakuwa wabaya na akili zao zinakuwa hazifanyi kazi. Akili yako haifanyi kazi. Wewe utaombeaje ibada za mtu kwenye kanisa ya mtu anayeziongoza ibada zile kwamba zitaisha, zitakufa? Zitakufa vipi? Na wakati tunaona waumini wanaongezeka kila siku. Waumini wanaongezeka kila siku. Wewe inakuhusu nini? Wewe unakaa unazungumza vibaya kwa sababu tu kwamba mdomo ni wa kwako, mdomo ulipii. Sawa. Sasa maneno hayo ndo hayafai. Wewe mtu kama yule mwenye kanisa, hata kama likiwa dogo likiwa kubwa, ni mtu wa kumuombea tu kwamba Mungu msaidie huyu, waumini waongezeke, sio wapungue, waongezeke, sio wapungue, waongezeke. Na maana kwamba akiwa anafanya ibada zake, anaendesha ibada zake vizuri, basi waumini wanaongezeka na waumini wanakuwa na mafanikio makubwa. Ukija kuangalia Masanja, vitu vingi sana ambavyo anavifanya na kanisa amelianzisha hivi karibuni. Mimi naamini ndani ya miaka 9, 8, 10 hakika kanisa litakuwa kubwa, waumini watakuwa wengi sana. Mimi na uhakika kwamba waumini hawatapungua hata siku moja. Kwa vyovyote vile, mimi na uhakika, mimi na uhakika, mimi na uhakika. Kwanza hata waumini ambao yuko nao sasa hivi pale ni wengi kuliko wale ambao alikuwa nao zamani. Alianza na waumini wachache, lakini sasa hivi ana waumini wengi sana.
Vitu ni vingi wewe.
Ni kweli kabisa, yani vitu ni vingi sana. Vitu ni vingi mno. Yani vitu ni vingi kweli kweli yani. Kwa namna moja ama nyingine mimi na hakika kwamba yatakayotokea ni makubwa zaidi. Na ndio maana unaona Diamond alikaa chini akasema kwamba huyu mtu nafanya naye kazi.
Bwana Diamond Platnumz amempa pole Masanja mkandamizaji. Unaizungumziaje hii?
Ni kweli kwamba tunashukuru Mungu kwamba kwanza kitu anachokifanya Diamond sio kitu cha kitoto. Amefanya zoezi kubwa sana, amefanya kitu cha maana sana, kitu cha msingi sana. Kampa pole Masanja mkandamizaji, kampa pole Masanja mkandamizaji kwa hali ambayo iliyomtokea, kwa matatizo yaliyotokea, yani kwa shida iliyopatikana.
Mkandamizaji.
Matatizo ni makubwa sana ya Masanja aliyoyapata. Sasa kiasi ambacho kwamba Diamond hakucheza mbali. Diamond alichokifanya amempa pole kubwa sana. Lile swala lililotokea basi amshukuru Mungu, na kama imepita basi imepita.
Wanasema kwamba Masanja huyo mwanamke muache huyo, muache Monica huyo Masanja.
Sasa mwanamke aliyokuwa naye kwanza Masanja ni mwanamke ambaye yuko strong, ni mwanamke ambaye ana imani, ana imani na mumewe, hawezi kubadilika. Na ndio maana unaona limetokea hili kwa sababu huyo mtu inawezekana alikuwa anamfuatilia na mfuatafuata. Sasa amemkataa, baada ya kumkataa ndio amekwenda kujitia kwenye aliona kujimaliza.
Kujinyonga.
Na kujimaliza, kujinyonga. Sasa kwa sababu kwamba huyu mwanamke amenikataa, sasa mimi sitaki kuishi. Sasa huoni kama ni matatizo makubwa? Ni matatizo makubwa.
Wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz anajipendekeza kumpa pole Masanja. Hii imekaaje hii?
Yani ni kwamba popote pale Diamond anapokaa anazungumza swala la Masanja, mtu mwingine ambaye hana akili timamu anaweza kusema kwamba anajipendekeza kwa Masanja. Hawezi kujipendekeza kwa Masanja. Asili ya Diamond ni kwamba kutoa msaada ni asili yake, na anapenda hivyo kutoa msaada na kutoa ujumbe wa aina yoyote na kutoa pole kwa aina yoyote, kwa sababu tu ni mambo ya kidunia, ni mambo ya kidunia. Mtu anapopata tatizo basi unaweza kumpa pole na kuweza kumwandikia ujumbe wa aina yoyote na kuweza kumwambia bana, kwa sababu hili limepita, basi kwa uwezo wa Mungu basi nadhani kwamba hakuna atakaloweza kutokea lingine.
Tutegemee kumuona Diamond Platnumz naye anaingia pale kanisani, kwa sababu Diamond Platnumz aliamua kumpa kazi Masanja na Masanja tayari anafanya kazi pale Wasafi.
Na kuomba Diamond uende kanisani kwa Masanja ukamtie moyo, ili kwa uwezo wa Mungu, Mungu anaweza kumsaidia mambo yote yakakaa sawa, yakakaa vizuri yani, bila matatizo yoyote.
Kwa Diamond aende kwa Masanja.
Yani mimi nilikuwa naomba kama ikiwezekana aende kanisani kwa Masanja ili akamtie moyo, ili Mwenyezi Mungu amjalie baadhi ya vitu, baadhi ya mambo yake Masanja yaende sawa sawa.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.